Mimi yani sihitaji huyu ndo ana jamani, mambo matatu. Moja, tusikilizane. La pili, tusaidiane simu, wengine hatujaandika pahala. Tumekuja kukagua ujenzi wa daraja letu la Tanzanite. Nanyi waandishi wa habari mmejionea kasi unaoendelea. La pili, tusaidiane simu, wengine hatujaandika pahala. Tumekuja kukagua ujenzi wa daraja letu la Tanzanite. Nanyi waandishi wa habari mmejionea kasi na ufanisi mkubwa unaoendelea katika ujenzi wa daraja letu la Tanzanite na muunganiko wake wa barabara inayotoka kuelekea Aga Khan pamoja na inayotoka kuelekea Coco Beach. Hapa tulipo, kwa mujibu wa ratiba, wajenzi wetu wameenda siku tatu mbele. Maana yake tuko mbele ya wakati, hatuko nyuma ya wakati. Sababu mojawapo, wameamua kufanya kazi na kazi inafanyika usiku na mchana. Kwa hiyo tunawapongeza wakandarasi, mshauri wa mradi na wizara kwa ujumla kwa usimamizi mzuri wa daraja letu na miradi yote inayoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Furaha kubwa nyingine ni kwamba 80% ya mambo unayoona hapa yanafanywa na wazawa. Manake wazawa wengine hawajakwenda chuo chochote, lakini wamefundishwa na ndio wanaosuka ya manondo na kufanya maajabu tunayaona. Tafasiri yake mbili kubwa. Moja, Watanzania tunaweza kama rais wetu anavyosema, na tunaweza kwa vitendo kweli. Lakini la pili, fursa za ajira zinaendelea kupatikana kupitia miradi mikubwa iliyoasisiwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wengi walikuwa wanafahamu hili daraja tunalotembea sasa hivi ndio daraja lenyewe, na wakawa wanapita wanasema daraja limeshakamilika. La hasha, daraja ndio linajengwa sasa. Na mfahamu ya kwamba Watanzania wote watakao wanapita kwenye daraja hili la Tanzanite, daraja la eneo la Salenda, tutakuwa tunatembea juu mita 9 kutoka usawa wa bahari. Maana yake piga mahesabu maji unapoyaona, alafu hesabu mita 9, itakuwa juu sana. Na ziko nguzo zingine zinakwenda mpaka mita 70. Na mwenge wetu ukiwa juu, ikiwa ni ishara ya uhuru wa Watanzania. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, tuendelee kuchapa kazi ili mapato yetu yaendelee kujenga miundombinu endelevu kwa manufaa ya Watanzania wote. Naomba kutumia fursa hii pia kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba hofu tuliyokuwa nayo sasa imetoweka. Ni wakati wa kuchapa kazi. Waliokuwa wamefunga hoteli na waomba na kuwasihi, mfungueni hoteli zenu. Waliokuwa wamefunga baa, chochote kile, hata duka, na wale walioondoka Dar es Salaam wakaenda kukimbia mikoani kujificha kwa hofu ya Corona, njooni tuchape kazi. Uchumi wetu huu hatutaweza kujenga tukibaki na hofu ya mauti. Na kwa taarifa yako, haijawahi kutokea ukajificha Israeli asikupate uliko. Kokote unakokwenda, kama tarehe zikifika zimefika tu, we rudi Dar es Salaam tuchape kazi. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote waliokimbia Dar es Salaam kwa hofu ya kuwa na maambukizi ya Corona, njooni tuchape kazi. Mliotuacha tunaendelea vizuri na mtatukuta tukiwa wazima. Ni wakati wa kujenga uchumi wetu kama ambavyo Dr. Magufuli ametuasa. La tatu, tumepewa nafasi ya kuwa na ibada ya shukrani kwa siku tatu, maana yake Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na kimpendeza Mungu, siku ya Jumapili itakuwa ni siku ambayo ndugu zetu Waislamu watakuwa wanaadhimisha sikukuu ya Idi kama ratiba na mwezi ukiandama. Basi nami nawaomba kupitia hizi siku tatu za shukrani ambazo kila mmoja atafanya kwa imani yake, siku ya tatu ya Jumapili iwe ni siku ya kupiga kelele ambazo hazijawahi kutokea. Kama una mziki mzuri nyumbani kwako, fungulia mziki, kula mziki utakavyo. Kama una uwezo wa kutoka barabarani ukaendesha ukapiga honi, fanya kila aina ya kelele, ikiwa ni dara ya shangwe na kuonyesha kwamba Mungu wetu ametushindia kutoka kwenye magonjwa na hofu ya mauti iliyokuwa inatutesa. La mwisho, Niwasihi tuendelee kufanya mazoezi. Nafurahi kuona watu wanaendelea kufanya mazoezi. Tuendelee kufanya mazoezi kadiri iwezekanavyo. Amka asubuhi, fanya mazoezi. Jioni ukipata nafasi fanya mazoezi, kwa sababu huko ndiko unaweza kujenga mwili wako. Na wataalamu wanasema hata wale waliokaa ndani siku nyingi immunity zao zinashuka. Kwa ni vyema ukawa na kazi ya kufanya mwili wako uendelee kuwa na afya njema. Ninawasihi sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tujitokeze, turudi kwenye shughuli zetu za kiuchumi. Tusijifungie ndani kwa hofu ambayo tayari rais wetu ameshatutoa kwa kutueleza namna ambavyo serikali imejipanga, huku tukiendelea kuzingatia masharti. Ninaamini na wala siwezi kushangaa, mambo yote tulioambiwa na wataalamu wa afya yote tunayajua. Hakuna asiyejua kunawa, hakuna asiyejua kutokupiga chafya ovyo, hakuna asiyejua kukaa umbali na faida zake. Manake kama haya yote tumeambiwa na tuna uwezo wa kuyazingatia, hakuna sababu ya kuwa na hofu. Tuyafanye huku tukichapa kazi. Kwa kama ni kwenye baa, hakikisha kuna social distance. Kama ni kwenye hoteli, hakikisha umekodi meza yako, umekaa na familia yako, kula chakula chako. Na kwa sababu tayari anga limefunguliwa, hoteli zetu zote hizi kubwa, ni muhimu sasa management ya hizi hoteli mkafikiria namna ya kufungua hoteli, wageni watakao kuja wapate pahala pa kulala. Tujenge uchumi wetu, tujenge nchi yetu. Iko siku dunia itatambua ya kwamba Dr. John Pombe Magufuli si tu kwamba rais wa Tanzania, bali maono ya Mungu yaliyomshukia anaongoza dunia, kwani hata wao wanajifunza kutoka kwake hata mpaka sasa. Kuna swali? Hali ya sukari inaendelea vizuri.
Labda swali tu moja.
Sukari inaendelea kupatikana na bei iliyopo inaendelea kurudi kwenye bei halisi. Niendelee kuwasihi tu wafanyabiashara, tuendelee kufanya biashara huku tukizingatia bei elekezi ya serikali. Maanake upatikanaji wa sukari unaendelea kuimarika siku hadi siku. Hata ripoti ya leo asubuhi ni kwamba ile bei iliyokuwepo shilingi 4,000 inaendelea kushuka. Kwa hiyo na uhakika wa kwamba ndani ya wiki hii hatutakuwa na tatizo tena. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa ya kuhakikisha tunapata sukari kwa kupitia mahusiano yake ya kidiplomasia. Hatimaye Rais wa Uganda amekubali kumuuzia zile tani alizosema zaidi ya 28,000 na maeneo mengine. Ndio maana sukari inaendelea kupatikana, na na uhakika kadiri ya mzigo unavyozidi kuingia, tatizo la sukari litaondoka kabisa nchini kwetu.
Labda wito wako kama ambavyo serikali inavyotaka, mbali na kuwa na wafanyakazi wengi wa Tanzania, lakini kufuata taratibu na sheria za kazi, kwa maana ya waajiri au kufuata sheria za nchi yetu.
Kila mtu anajua, ni kila mmoja kutimiza tu wajibu wake. Kila mtu anafahamu ya kwamba wajibu wake ni upi. Karibu bwana. Pole. Kaeni hivyo hivyo nirudie, nikirudia mtapata akili zaidi. Nimsaidie na ndugu yenu.
Sawa.
Na
Nasema hiyo daraja ambayo linajengwa.
jengwa kwanza linatumia pesa za Kitanzania sio chini ya bilioni karibia 300. Lakini la pili ni kwamba daraja letu linategemewa kukamilika Oktoba mwakani. Maana yake Oktoba mwezi wa 10 kwa Kiswahili kizuri 2021. Na daraja letu mnafahamu tunazo kilomita kadhaa za barabara upande wa Koko, upande wa Aga Khan. Lakini hapa katikati pia tunazo za kutosha tu. Nilichokuwa nakitaka kukielezea ambacho hatujawahi kukisema ni urefu au usawa kutoka usawa wa bahari ni mita 9. Manake watu watakuwa wanaendesha magari wakiwa kama wanaelea. Kwa lugha nyingine, kama unapenda kuwa kama ni mtu wa kizunguzungu, ili daraja sio zuri sana, sio ukajikuta umedondoka. Lakini kama ni mtalii, upande wa pili utakuwepo kwa ajili ya kukufanya wewe utulie na ufurahie maendeleo ya nchi yetu chini ya uongozi wa Dr. Magufuli. Mawili ya mwisho ambayo nataka kuyarudia ni moja, ninaomba kutoa rai kwa wafanyabiashara wote na wafanyakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Aidha una hoteli, aidha una bar, aidha una kampuni yako, tufungue biashara zetu, tufanye kazi. Natoa wito kwa wananchi wote walioondoka kwenda mikoani kwa ajili ya kusubiri korona ipite, warudi. Watatukuta tuna afya njema na tunaendelea kuchapa kazi ili tufanye kazi kama ambavyo Mungu wetu amekusudia.
Mauti huikimbii. Tarehe ikifika imefika, turudi tuchape kazi. Kwa hiyo naomba wenye hoteli, wenye mabaa, wenye makampuni, wenye biashara zote turudi kazini, ili mradi unajua kunawa kwa maji yanayotiririka kwa kutumia sabuni, unajua kuwa na social distance, maana yake kukaa umbali unaotakiwa, lakini mwisho huna sababu yoyote ile ya kulazimika kuishi katika msongamano. Maana yake hata kama ni kwenye hoteli mnazingatia yale masharti ya afya. Baada ya hapo tuchape kazi. Kwa nini tufanye kazi? Kwa sababu Mungu ametupendelea. Na nimeongezea kwamba Dr. Magufuli ametupa siku tatu za shukrani kumshukuru Mungu wetu. Maana yake siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na Jumapili. Kupitia hizo siku wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kila mmoja atafanya ibada yake ya kumshukuru Mungu. Lakini mimi nimeomba tuongezee, inapofika siku ya Jumapili kila mmoja apige shangwe na vigelegele na kila aina ya fujo unayojua, ikiwa ni ishara ya kwamba Mungu wetu ametushindia. Mtakumbuka historia ya wana wa Israeli walipofanya katika ule ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo wewe kama una disco lako nyumbani, washa mziki wako. Siku hiyo nimekupa uhuru, piga kelele kadiri uwezavyo. Kama unaweza kwenda sehemu ya bahari ukaogelea kwa furaha, fanya. Tarehe 25 tunaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Asanteni.
Sasa live moja.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia. Madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba. Tanzania King Limau, sabuni bora King Limau. Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.